Dunia hii, dunia adai jamani, usiamini kiumbe chochote chenye miguu miwili, ni kibaya mno kwenye dunia. Nikikumbuka wajumbe mlivyokuwa mnaambia tuko pamoja, tule wote, tuandalie chakula, tuko na wewe baba, ndo mheshimiwa, tunakukubali, yaani wewe sisi, wewe sisi tu. Simu zangu wampokee Shubastet, ila baridi tu, sisi ni people, tutakutana, tutakutana tu kokote. Afu kesho uje unaambia mimi mwanangu anaumwa, afu uoni 500,000 yangu, 500,000 yangu. 500,000 yangu.
Huyo ndiye Abdalla Mohamed Nzunda bana, maarufu kama Mkojani bin Darwesh Tarabush Kifaru, mchekeshaji wa Tanzania. Ni miongoni mwa mastaa ambao walikuwa wameshachukua fomu zao za kutaka kugombea ubunge mwaka huu 2025. Bana Mkojani alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanataka kuwania ubunge katika eneo ama jimbo la Temeke. Sasa kupitia klipu ambayo umetoka kuisikiliza bana, Mkojani ameamua kuwatolea uvivu wajumbe wa Temeke kutokana na kwamba walikuwa wamemwahidi vitu vingi, lakini mwisho wa siku bana, kwenye kufika uteuliwa bana, mzee akadondoshwa chini. Sasa akawa ametoa klipu hii hapa kupitia Instagram ya kwake, akawa anawachamba na amewasema sana wajumbe, asema kwamba mwanzoni kabla ya teuzi kufanyika bana, walikuwa wamemwahidi kwamba anakwenda kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanagombania atateuliwa, si ndio? Na wakawa kwamba wamemwahidi vitu vingi sana, sema kwamba kufikia muda huu hapa wengi wao wapokee simu zake. Ni kama wameamua kuingia mitini baada ya kumtendea kitu ambacho anahisi kwake ilikuwa sio haki kabisa. Ametoa clip hii kama kwa njia fulani hivi ambayo sio serious sana, lakini naamini kwamba deep down atakuwa yuko serious, lakini pia anasema kwamba binadamu sio watu wa kuamini sana, kutokana na kwamba baada yeye kuweza kuanguka teuzi hizo bana, sasa hivi hata simu zake hazipokelewi, lakini anasema kwamba sisi ni people, tutakutana. Tunasema kwamba haifikia hatua eti anapigiwa zile simu za mtoto wangu anaumwa na vitu kama hivyo. Nadhani kwamba ndio sehemu ambayo amewangoja ili aweze bana na yeye kurevenge kitu kama hiko, lakini kifupi ni kwamba Mkojani bana, jina lake halipo miongoni mwa wale waliochaguliwa ama walioteuliwa kwenda kuwania ubunge katika jimbo la Temeke, na ameamua kutoa message yake kwa wajumbe. Sasa inabidi mshikaji arudi zake kwenye kuigiza, sababu ndio sehemu ambayo watu wengi walikuwa wamemjua nayo na ni sehemu ambayo pia imempa umaarufu mkubwa sana. Sasa ndoto zake za kuingia bungeni bana ndio zimeishia hapo kwa mwaka huu ama katika uchaguzi ama msimu huu hapa, lakini huenda msimu ujao pia akajitosa tena mambo akaenda fresh, lakini kwa sasa jua kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hawajafanikiwa kuweza kupata teuzi ya kuingia bungeni mwaka wa 2025.